Walwajibu ala alaqili, na ulazima kwa yule mwenye akili, luzumu salamati, anatakiwa alazimike kujiweka salama na kujiweka awe na amani, bitarki tajassusi ala uyubi nnas, kwa kuacha kuchunguza aibu za watu na kasoro za watu, ma'al ishtighali biislahi uyubi nafsihi, pamoja na kujishughulisha afatilie aibu ya nafsi yake ili aweze kuirekebisha aibu yake. Jichunguze wewe, ushamwona mwenzako ana kasoro na aibu fulani, wewe jishughulishe na aibu yako katika kuirekebisha. Fa inna man ishtaghala biuyubihi an uyubi ghairihi, hakika yule ambaye ataamua kujishughulisha na aibu yake akaamua kuacha aibu za ndugu zake, araha badanahu, mwili wake utakuwa na utulivu, walam yut'ib qalbahu, na moyo wake wala hautopata shida na taabu. Wewe ukiamua kuangalia kasoro na aibu yako uliyokuwa nayo, kisha waenda mbio na unapambana kuirekebisha aibu yako, wale wenye aibu zao ukawaachia wenyewe, wallahi utakuwa na amani na moyo wako pia utakuwa na utulivu. Lakini ukiamua kufata aibu za watu na yule ulomfuatilia akajua kwamba huyu jamaa anachunguza aibu zangu, moyo wako utakosa amani na mwili pia utakosa amani. Kwa sababu gani? Yule jamaa hatokubali, ataamua na yeye kutoa aibu na kasoro ulizokuwa nazo. Wakala Ibn Aqil Al-Hanbali, amesema mwanachuoni Ibn Aqil Al-Hanbali, yambaghi lilinsani, inampasa mwanadamu alla yadkhula fi sirri qaumin wala hadithi, asijaribu kuingilia mazungumzo ya watu wala siri za watu, lam yudkhiluhu fihi, mazungumzo na siri ambazo hajahusishwa hajaingizwa kwenye mazungumzo hayo. Muislamu hafai kujiingiza kwenye mazungumzo ambayo hayamuhusu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashasema, min husni islami almar tarkuhu ma la yani, uzuri wa Muislamu ni kuyaacha yale ambayo hayamuhusu. Sasa hufai kuingilia yale mazungumzo ya watu na siri za watu, lakini ikiwa mathalan wakati labda pengine umeingia msikitini, sawa Sheikh, watu wenyewe wanazungumza wakaamua kukuhusisha, Sheikh, salamu alaykum. Wa alaykum salam, afwan kidogo, hebu karibia hapa, kuna jambo naomba tushauriane. Umepewa ruhusa? Ukupewa ruhusa? Hapa umepewa ruhusa. Lakini kama ukuhusishwa, usijaribu kuingilia hayo maongezi ya watu. Wala yajuzu listimau ila kalami qaumin yatashawarun, wala haifai kuingilia maneno ya watu ambao wenyewe wanashauriana. Usijaribu kuingilia maneno ya watu. Waman talafata fi hadithihi fahuwa kalmustawda'i lihadithihi yajibu hifdhuhu alayhi, na yule ambaye atabahatika ghafla ameingia akasikia maneno ambayo alikuwa hastahiki yeye kuyasikia yale maneno kwa wale watu ambao wanazungumza, basi anatakiwa awe kama mfano wa store, ahifadhi yale maneno aloyasikia, asiyatoe kwa mtu. Halo, tuelewana? Bahati mbaya umeingia wakuta watu wenyewe wazungumza kitu fulani, hawakutaka wao yale maneno uyasikie, lakini kwa bahati mbaya umeshayasikia na kukwambia kwamba bwana, hii ni siri, usijaribu kuitoa na kuizungumza. Hawawezi kukwambia. Wewe mwenyewe tumia uungwana, tumia busara na hikima. Hii ni siri ya watu, nitakufa nayo kifuani. Lakini leo tunakufa na siri za watu. Ukipata neno sasa hivi yaitwa hailali, hiyo lazima ifanye nini? Itoke. Siku hizi wenyewe wanaita ubuyu, anamwambia nina ubuyu wanikereketa, lazima yale maneno ayatoe.
Akishayatoa basi mwenyewe anajihisi faraja. Alikuwa anatafuta niutue huu mzigo, nitautua kwa nani? Nishapata, nishampa hayo maneno. Na yule naye ameambiwa anakwenda kuyapeleka kwa nani? Kwa mwingine. Yale maneno yanafanya nini? Yanasambaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo yoyote ambaye atabahatika kusikia maneno ya watu na hakuhusishwa, basi ajaribu kuyahifadhi hayo maneno, asiyatoe. Lianna talafutahu, kwa sababu kule kuyasikia yale maneno kwa kutokupanga wala kudhamiria, yu'ti talafuta watafazua, kutawapa shida na tabu wale walomsikia au wale ambao kwamba waliyemuona jamaa akisikiliza yale maneno, watakuwa wanapata shida. Kwa nini? Kila wakikaa wanashtuka, huyu jamaa sijui siri ataitoa, sijui hatoitoa, yani wana wasiwasi. Yani mtu anaweza kukaa wiki nzima, mwezi mzima anakufikiria wewe uliosikia maneno yao, sijui utakwenda kuyatoa ama hautoyatoa, na pengine maneno yale ni kuchafua mazingira ya aina fulani, watu wasielewane. Wewe ni Muislamu, kama ni Muislamu unatakiwa uwe na kitu kinachoitwa kaba. Unajua kaba? Kaba maana yake uwe na sifa ya kuhifadhi maneno, uwe na kifua. Hata kama umesikia fulani anazungumziwa na huyo mtu wamjua kabisa, anazungumziwa na watu fulani, na yale wanayoyazungumza sio maneno mazuri, shehe, haufai kwenda kumpelekea yale maneno. Ikiwa mathalan ni maneno ambayo kwamba ya mtu anatengenezewa mazingira ya kifo, unaweza kumwambia hayo maneno. Hii ishatokea kwa Musa alayhi salam, wakati Firauni na jeshi lake wamempangia njama ya kufanya nini? Ya kumuua. Kuna jamaa alikuja tu akamwambia Musa, kumeharibika, sasa ingia mitini baba, ondoka hapa, utauawa. Hii inafaa kama mtu anapangiwa kifo, muokoe ndugu yako Muislamu kutokamana na kifo. Lakini masala mengine ambayo unahisi wazi anazungumziwa mtu fulani, na yeye mwenyewe akiyasikia yale maneno yatamuudhi, yatatengeneza chuki baina ya wale watu, nyamaza, funga mbushu na domo lako hilo, kwa sababu utachafua mazingira ya watu. Nyamaza shekhe, na hii ni bora zaidi, itakuwa kuna amani kuliko kwenda kusema watu wakafanya nini, wakakorofishana, alafu we unakaa kando. Watu kama hao huwa wanakaa kando shekhe, yeye ashaharibu mazingira, anakaa pembeni, anaangalia tu watu wanapelekana, wanatwangana, wanapigana, yeye afurahi tu kimoyomoyo. Huu ni ujinga unaofanya. Sikutukani, nakwambia ukweli shekhe. Nenda kwenye kitabu Fusulul Adabi wa Makarimul Akhlaqi Almashru'a, ukurasa ni wa 43. Haya maneno utakwenda kuyapata.